Saa hiyo mtoto akaingia na alikuja kama amenyenyekea, akaniambia, baba, nilikukosea tangu nifunge shule, natembeleanga tu kando kando nje, sijui ni kitu gani kinanifanya, na pahali nimeenda kuandikwa kazi kwa mchi ya mtu. Saa hii huyo mtu tuliongea naye niko tu na mwezi mmoja peke yake, hii mwezi wa pili, lakini watatu hatakuwa huko. Sasa nasema asante sana kwa mtumishi wa Mungu, bali mnaona hapa hapa tuko na Mungu, na ukikuja hapa ukiamini utapona.
Eh. Amen. Eh. Amen. Amen.
Sasa amepakia ule mtoto ako Mombasa, na vile mtumishi aliniambia nisikapikeko huko simu
Nilisema usipige simu.
wenyewe watakuja tu watanitafuta, na mimi ni baba yao.
Wewe ni baba yao. Amen.
Vile mtumishi aliniambia, ya hakika ya ukweli, wale watu mko hapa, muamini hapa, Mungu hako hapa, na msikachezee huyu mtumishi wa Mungu.
Amen. Eh.
Huyu akisema neno nimemwamini na ni hakika ni mtumishi wa Mungu,
Mtu ashangilie kwa ajili ya Mungu aliye hai.
mtumishi wa Mungu. Hakika hata mahali huyo mtoto ameenda, huyo mjamaa amemwandika, aliniambia wanatafuta mtu, lakini ile kitu iliyoko sio ati wakiwachana naye atakuwa amemwacha namna hiyo. Saa zingine pali yako Nairobi huko anaweza kumtafutia huko nafasi.
Yes.
Haya, nimesema
Ni baraka. Nilisema watakutafuta. Walikuwa anapigia watoto wake simu, anamuongelesha ni kama hawamtaki.
hawamtaki.
Walikuwa najibu baba yao kwa hasira.
Hasira. Hata mwingine nimpigia simu Mombasa, ameoleka huko, akaniambia nini unanisumbuanga kila saa, lakini nafikiria kwa uwezo wa Mungu hata
Eh. Eh. Anakutafuta na tena mahari inakuja. Sikia, nimeongeza kitu kingine, nimeongeza mahari inakuja.
tena hata bwana ule amemuoa anafanya kwa mahoteli zile kubwa.
Nasema mahari inakuja, ninaona mahari inakuja. Utawaambia mahari imekuja. Amen.
Amen.
Thank you.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara tosha kwamba tunaabudu Mungu aliye hai. Kama uko hapa bado hujajielewa, shauri yako. Tunaabudu Mungu aliye hai na tuko safarini, na safari inaelekea, tunaendelea. Ukisikia mtu akija anaombewa, anarudi hapa anasema Mungu ametenda hii, sasa nini ingine tunahitaji? Hata wakati wa Yesu alifanya maajabu, alifanya miujiza, lakini mwishowe alisulubiwa. Kwa hivyo tuwe tayari na tuwe makini. Kwa hivyo wakati huu nataka kumwalika Jackton, ndugu Jackton ama Pastor Jackton. Alifunga safari pamoja na mchungaji. Tulimesikia mchungaji akisema hakupiga naye story ile ya kusengenya watu, lakini najua waliongea, najua walitembea. Atuambie tu walitembea namna gani, walifika wapi, nini waliona kule, na itakuwa baraka kwetu kwa wale ambao hatukujaliwa kwenda Nairobi. Karibu ndugu Jackton.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako uko mahali pazuri. Hujasema mzuri, uko mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa huwezi ukatingizika. Bwana asifiwe sana. Uko mahali pazuri. Ujisikie uko mahali pazuri. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu amekuwa mwema. Tulipoandaa safari yetu ya kuenda Nairobi siku ya Ijumaa, tulikuwa kwa ibada, ibada ikawa mzuri. Bwana asifiwe sana. Watu wakapokea uponyaji. Bwana asifiwe sana. Nasi tukaondoka mahali hapa mpaka Nairobi. Kule Nairobi tulifika mwendo wa saa 9. Asifiwe Bwana Yesu. Saa 9 tulipofika mahali pale, tulichukuliwa saa 9 hiyo ya usiku. Tulipokelewa saa 9 ya usiku na gari lile baridi. Haleluya. Gari lile baridi. Mimi nilikuwa nashangaa nitalala stage, sababu tumezoea kulala stage. Lakini Mungu wetu ameinuliwa. Bwana asifiwe. Mungu wetu amefanya nini? Kule Nairobi tulipokelewa kwa shangwe kuu. Saa 9 hiyo tukapelekwa mahali pa kupumzika mpaka saa 4. Semeni saa 4. Bwana asifiwe sana. Semeni saa 4. Tulipopokelewa mpaka saa 4 tukaandaliwa kikombe cha chai.
Umejua tulitembea watu hatujui kukula. Sisi sio shabiki. Bwana asifiwe sana. Tutatafuta mashabiki humu. Bwana asifiwe sana. Tulipofika kule, hakika mliona salamu zingine zikitoka wapi? Ligega, Ujaluoni kule. Tulifuata hiyo nyota ikatufikisha Kibera, Nairobi kule sehemu za Kibera. Tulipofika Kibera, Mungu ametenda kitu.
Amina.
Wapendwa wamepokea uponyaji.
Yes. Amina.
Na Apostle tumekataa tu jana usiku afanyi kazi, lakini ingekuwa saa hizi hatujaruhusiwa. Bwana asifiwe sana. Sababu kila simu inahitaji tu apostle aende usiku hiyo aende. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu wetu mpendwa alitupokeza zawadi zile ambapo tumeleta kwa hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. Yale aliahidi Mwenyezi Mungu imefanya nini? Haleluya.
Haleluya.
Na apostle naye kanena kwake baraka zifanye nini? Haleluya. Na akasema ya kwamba asikize tu siku ya leo kama mitambo zinafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Vyombo ambapo mnaona hapa ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si Mungu ainuliwe. Na we mahali uko hapo, si upokee tu sifa za Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Najua ya kwamba baba yetu Apostle sasa wacha kazi ya Mungu ifanye nini? Ipande juu. Inapopanda si tuwe na amani na upendo. Kwa hivyo tusiue kazi ya Mungu. Najua ya kwamba waliposikia tumeenda, wengi walisema tumeenda kufanya nini, lakini baraka ndio hii.
Ndio hiyo.
Tumezificha kwa kitanda. Tumerauka nazo, hata kulala hakuna, tunaambiana na apostle hakuna kulala. Panya inaweza kufanya nini? Kwa gari kuna panya. Panya inaweza kufanya nini?
Kukula.
Tumerauka nazo na tumekuwa na furaha, na ndugu wetu alisema mpokee sala. Anatarajia. Na akasema hivi, yeye akiwa nyumbani ni mshirika wa hapa na familia ya. Kwa hivyo najua ya kwamba tulitembea mzuri, tumerejea vyema na tumeshukuru kwa baraka zile ambapo tulipokea siku ya leo. Kwa hivyo ninasema karibuni hata wageni wote na mpokee sifa za Yesu. Asanteni.
Simwapigie makofi. Lakini ndaibili ndakhabaye kholi beba bakhangingiekho nesio khulia sikia bola sibala balia balayi ta. Sibakhukingiekho no. Lakini abalayi bakhulera ebyombo nono ndi khunyala khuloma esauti besio bala ndi banyala khukhulila.